Niko na Warda Lupenza tuzungumze kuhusiana na NBC Premier League ambayo inarejea tarehe 2 kwa vile viporo ambavyo vilikuwa vipo. Sasa tunajiuliza maswali ni mengi, vitachacha ama itakuwaje? Ungana nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii. Bwana, mimi niko vizuri kabisa. 30 tarehe mwezi wa kwanza 2024 na ligi inarejea sasa, na tarehe 2 tutegemee mengi kuyaona, nyasi zikichanika kwa mara nyingine tena.
Mm.
NBC Premier League, mnyama naye yuko vizuri, tumeona usajili ambao wameufanya wakati pia wako Zanzibar kule Mapinduzi Cup, lakini tukaona vijana wameenda huko Ivory Coast kwenye AFCON hiyo, bahati mbaya haikuwa yao, wamerudi nchini Tanzania. Lakini pia kuna Azam Sports Federation Cup, tunasubiria mengi kuyaona. Yanga nao watakuwa na mchezo wao, lakini pia Azam halikadhalika Simba tarehe 3 pia wana mchezo Tarehe 3 wana mchezo.
Yanga anacheza leo.
Yanga wanacheza leo, Simba tarehe 3.
Yeah.
Sasa hapo kazi inakuwaje? Nimeona nilikuwa napita pita kwenye Instagram account za hizi klabu kubwa Yanga na Simba. Nimemwona Ahmed Ally anasema mwezi wa pili watu wanahangaika na Valentine, sisi tuna kazi kubwa ambayo tunaenda kuifanya. Ally Kamwe pia naye akasema vijana tunaamini huu mchezo tunauchukulia ni mkubwa, hatutarajii mabao yawe machache, unataka tuwapige nyingi zaidi.
Kina nani wanataka kuwapiga?
Yanga sasa si wanacheza mchezo wao ambao
Azam Sports Federation.
wa Azam.
Oh, tuanze na
Tuanze na kurejea kwa ligi kwanza.
kurejea kwa ligi. Kikubwa zaidi watu wanatarajia kupata matokeo mazuri kwa sababu mchezo unaoangaliwa zaidi kwenye kurejea kwa ligi ni Azam dhidi ya Simba. Inaonekana kama Azam walikuwa wameupania sana mchezo kuliko Simba, lakini tutarajie mambo ni mengi. Wanasema tunaanza pale tulipoishia. Kama tunavyofahamu AFCON kwa upande wetu wa Tanzania tushamaliza, no, tumeshapata makundi, tumepata tulichokipata, tunarejea nyumbani.
Ndio.
NBC Premier League ndio hivyo inaanza, lakini tutarajie ushindani mkubwa kwa sababu kileleni yupo Azam Sports, anafuatia Yanga, alafu anafuata Simba.
Ndio. Yes. Ndio.
Hawa watatu ndio ambao tunawaangalia kwa ukubwa zaidi.
Ndio.
Azam anaongoza kwa pointi 31.
31 ndio.
Anafuata Yanga 30, anafuata Simba, lakini wana tofauti ya michezo hapo.
Michezo
Yanga ana viporo vitatu, Simba kama sikosei vinne.
Ndio.
Kwa hiyo tutarajie ushindani mkubwa.
Okay. Ndio.
Klabu ambazo zilikuwa zinajipanga hazina wachezaji kule AFCON pia tutarajia wamefanya maandalizi mazuri ya kurejea kwa ligi kuu.
Okay. Ndio.
Ndio hivyo, kwa ushindani naamini utakuwa mkubwa zaidi kwa especially hivi vilabu vya juu hivi vitatu.
Narusia.
Ehe.
Sawa, lakini pia nimeona Simba ametoa viingilio hapa kwenye mchezo wao dhidi ya Tembo FC.
Mm. Mm. Hiyo ni Azam Sports Federation.
Hii Azam Sports Federation Cup. Hii tutakuja kuizungumza pia hapo baadaye, lakini tumeona pia kuna changamoto ya viwanja.
Mm. Yes.
Simba tumesikia mara wanahitaji kuchezea New Amaan Complex kule visiwani Zanzibar. Sasa inabidi mashabiki wa Simba nao wavuke maji sasa.
Lakini sasa hapo kanuni inawabana kwa sababu
Kanuni ya FIFA au ya CAF au ya TFF?
ya TFF si ndo ambaye anasimamia ligi ya Tanzania pia pamoja na Kwa hiyo kanuni inawabana Simba kwenda kuchezea Zanzibar.
Okay, ndio ya TFF. Ndio. Okay.
Inatakiwa Simba acheze Tanzania, yani Tanzania bara hapa hapa, kwa sababu ligi ipo Tanzania bara. Kule kuna ligi ya kwao Zanzibar kama Zanzibar. Hatujajua kwa kama barua imeandikwa au bado, lakini hapa inabidi litoke tamko la TFF. Mpaka sasa hivi vigugumizi ni vingi.
Okay. Ndio, sawa.
Kwa nini Simba anataka kwenda kucheza Zanzibar haijulikani.
Ndio.
Azam Complex ipo pia. Hii yote inatokana na kufungwa kwa viwanja hivi viwili, Uhuru ambacho Simba alikuwa anatumia, lakini pia Benjamin Mkapa ambao Simba alikuwa anatumia.
Ndio. Ndio.
Kufungwa kwao kwa sababu ya marekebisho kumepelekea Simba kutangatanga, lakini bado tunasubiri tamko kutoka TFF kama watakubaliana na Simba kwenda kucheza New Amaan Complex ambayo ipo Zanzibar, lakini kisheria, ukiingia sheria zaidi, inakataa kwenda kucheza Zanzibar.
Sawa sawa. Ndio.
Tunasubiri tamko, mpaka sasa hivi hatujajua nini kitafuata, hatujajua nini sababu ya Simba kukataa kwenda kucheza Azam Complex, bado hatujajua.
Ndio.
Au kwa sababu mtani anacheza Azam Complex ndio.
Nilijaribu pia kuangalia, ukiangalia zile takwimu za michezo za Simba zote, ni michezo ambayo haijawahi kupata ushindi pale zaidi ya draw.
Mm.
Hajawahi.
Si, hiyo hai make sense, eti hai make sense mshana eti Simba kwa sababu hajawahi kupata point yoyote pale Azam Complex ndio inamaanisha labda akajaribu New Amaan Complex.
Eh? Complex,
Hapana, maybe performance yao. Sisi unajua kwenye mpira tunaamini kile unachokionyesha uwanjani ndicho matokeo unayopata.
Okay.
Kwa hiyo performance, hatuamini katika vitu vingine, japo wanasema vipo ila
Eh? Sawa, ndio.
performance ya Simba ndiyo inayosababisha kupata alama.
Okay.
Je, anavyokuwa uwanja wa Azam Complex huwa anakuwa na performance gani anaionyesha na anacheza dhidi ya nani akiwa Azam Complex?
Oh. Okay, hivi Simba hajawahi kucheza mchezo wa klabu bingwa akiwa Complex?
Unajua? Klabu bingwa hapana.
Hajawahi eh?
Hapana.
Oh, sawa. Na sawa, sasa kama kuna ile michuano ya klabu bingwa inayokuja, kwa maana Benjamin Mkapa imefungiwa. Kitu kingine ambacho pia Simba wanaomba kuchezea hivyo viwanja kati ya Amani na ama Complex pale ni kutokana pia na hayo mashindano ya klabu bingwa ligi kuu.
Mshana, kuhusiana na klabu bingwa inaruhusiwa New Amaan Complex kutumika kwa sababu ina vigezo.
Ina vigezo?
Tukija kuangalia hata Yanga wenyewe hawataruhusiwa kucheza Azam Complex kwa sababu Azam Complex haina vigezo vya klabu bingwa.
Ah, okay.
Moja ya vigezo ambavyo viwanja inabidi vitumike, Azam Complex ina mabenchi yale ya kukaa yapo plain, lakini klabu bingwa wanakuambia moja ya kanuni ambazo zipo kule, viti lazima viwe kama vya Benjamin Mkapa vya kukaa, sio mabenchi ambayo yes.
Oh, plane. Benjamin Mkapa, okay. Ah, okay.
Kwa hiyo Azam Complex haijakidhi vigezo, lakini ukiangalia New Amaan Complex ambayo ni imezinduliwa hivi juzi, ile imekidhi vigezo vya CAF.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo ndio maana hizi klabu mbili zote, kwa sababu Benjamin Mkapa bado ina marekebisho na wamefungia,
Okay. Ndio.
itabidi waende wakachezee Zanzibari. Kwenye klabu bingwa hapa kuna ubishi, lakini je, kuhusiana na ligi kuu NBC hakuna kucheza Zanzibari.
Okay.
Simba atacheza wapi? Tunasubiri tamko kutoka TFF.
Sawa, tumsikilize Ahmed Ally akizungumza kuelekea kwenye michezo hiyo hapo.
Februari Simba Sports Club tutakuwa kwenye kazi ngumu vibaya mno, kwa sababu ratiba inaonyesha tarehe 3 tutakuwa na mchezo Kigoma, mwisho wa nchi, dhidi ya Mashujaa FC. Tarehe 6 tutakuwa na mechi dhidi ya Tabora FC. Hizi mechi mbili ni ngumu vibaya mno, lakini tarehe 9 tuna vita nyingine kubwa kweli kweli, Mzizima Dabi dhidi ya Azam FC. Kwa hiyo sisi kwetu mwezi wa pili mwaka huu hautakuwa mwezi wa wapendanao, utakuwa ni mwezi wa kazi ngumu. Kwa hiyo wana Simba tu.
Itakuwa ni mwezi?
Wa kazi ngumu, mwezi wa kazi ngumu kama ilivyofahamika hapo, tarehe 9 anaingia kibaruani, ligi kuu inarejea, Azam Complex dhidi ya Azam FC, Simba dhidi ya Azam, lakini tarehe 3 dhidi ya Temboni.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah. Temboni.
Tunasema hii ni Azam Sports Federation Cup.
Yeah.
Kwenye mashindano haya mwanzoni mwanzoni kunakuwa hakuna ladha ile ambayo watazamaji na pia mashabiki wengi wanategemea, kwa sababu kama unavyofahamu Yanga anaenda kucheza na timu gani?
Wanaitegemea. Ndio.
Hii ni ndogo ndogo, yani ni ndogo za mikoani hizi. Ndio maana unasema kuna wakati watu wanasema wale wapo kwa ajili tu ya kukamilisha ratiba, kwa sababu inafika wakati, kwa mfano Yanga anavyocheza na huyu na hii timu, wale wanafurahi tu, mimi nimecheza na Mudathiri, mimi nimecheza na nani, na Pacome Zouzoua.
Ndio. Ndio. Yeah. Ah, okay.
Yani wanaenda ile, of course mimi nimeshawahi kucheza na Pacome, kwa sababu hizi timu ndogo ndogo ukisema zinaleta ushindani kwenye hizi timu kubwa ni uongo.
Ndio, naona Yanga yuko na HFC Housing.
Housing FC
Housing FC na itakuwa ni complex pale.
ni complex ndio
Kwa hiyo hizi timu ndo zinakuwa zinakamilisha.
zinaenda kukamilisha ratiba, kusema it's okay, ni tupo kwenye mashindano ya Azam Complex, lakini kusema walete ushindani ule ambao tunautarajia kama ligi tunautarajia, yani mashabiki, watazamaji, hapana.
Yeah.
Mwingine ana feel proud kucheza tu na Pacome, unajua. Mwingine ana feel proud, mfano mwingine ana feel proud kucheza labda na Inonga.
Ndio.
Kwa tusitarajie ushindani mkubwa sana kwenye Azam Sports Federation kwa huku mwanzoni, lakini ushindani huwa unakuja pale inapofika robo finali, kwa sababu huwa vinakutana vigogo.
Ndio. Ndio.
Kama Azam Sports ilikuwa ishaanza kuchezwa, kuna vilabu vyote vinavyoshiriki ligi kuu vyote vimewapiga hawa timu wadogo wadogo.
Yeah. Ndio.
Matokeo yote yanaonyeshwa vilabu KMC, yani wote wamewapiga hizi timu ndogo ndogo, na ndio maana nasema pale ambapo nusu finali, robo finali ndio vile vilabu ambavyo vyenye Hadhi kubwa kubwa ndo wanakutana na ndo ladha ya mpira inaanza
Ndio. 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 Okay. Wanakutana kule, ladha inaonekana. Sasa hivi watakuwa wafuatilii sana eh?
saizi. Hapana, wafuatiliaji sio wengi, na vile AFCON inaendelea kama unavyofahamu vinaendelea nini huko.
Hatari sana
Jana nimehuzunishwa, Senegal amesepa mashindano, ameachia kombe.
Lakini
Oh, tusifike huko, bado tupo Azam Sports.
utaki tugusie mambo ya AFCON.
Yes.
Nimeona Sisi naye alikuwa anatamani achukue back to back, lakini imekuwa sivyo.
Aliou Cisse kwa upande wake, nikizungumzia kwa mchezo wa jana Senegal dhidi ya Ivory Coast. Kipindi cha kwanza Senegal waliutawala mchezo, lakini kipindi cha pili walipoteana.
Walipotea.
Possession 43 kwa 59 kama sikosei.
Oh, okay.
Yaani ni kubwa mno. Yaani Ivory Coast alirudi kivingine, alirudi kujipanga. Inapelekea penati, wanasawazisha bao 1-1.
Yeah.
Wanakuja wanarudi kwa dakika 30, bado milango ni migumu 1-1.
Miguu moja moja.
Mikwaju ya penati ikaamua. Yule dogo ambaye analia Kamara, Lamine Kamara amekosa mkwaju wa penati, ikapelekea mambo mengi kweli kutokea.
Yeah.
Ikawa penati 5-4. Mwisho wa siku Senegal ikaachia kombe knockout stage. Nani alikuwa anaamini? Lakini yote kwa yote ilikuwa lazima Tembo aende au Senegal aende.
Hatari sana. Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa lazima mmoja aende, wote majanti lazima mmoja alikuwa aende.
Mwandaji lakini watu wengi unajua walimpa sana Senegal eh?
Hakuna na. Of course kwa sababu yeye alivyopita kwenda knockout stage 16 bora. Senegali amepita akiwa amecheza michezo yote kashinda. Ukija kuangalia Ivory Coast alikuwa anamlilia Tanzania na Zambia, Tanzania afungwe ili yeye apite kwa best loser. Yaani best loser kafanikiwa kwenda robo finali, aliyeshinda michezo yote ya raundi, michezo ya makundi kapigwa, karudi knockout stage zote 9.
Yeah. Yeah. Hatari sana. Alichukua pointi zote 9 eh? Na nimeona pia hapo hapo tumeingilia kwenye AFCON, lakini nimeona kuna baadhi ya wachambuzi wanakuambia yani hata mpira wa Afrika unavyochezwa kwa timu ambazo zimebaki hakuna hata Tanzania ingerudishwa tungefika hata finali.
AFCON.
Sawa, tuachane nayo. Tuachane nayo Lupenza. Kuna swala la Enoch Inonga Vanane. Ulishawahi kusikia anahitajika kule Morocco?
Uarabuni huko kaskazini Farabati.
Uarabuni kule FAR Rabat.
Yes, nimelisikia hilo swala na hii imekuja zaidi mara baada ya michuano ya AFCON.
Okay.
Tumeona performance yake ya Inonga Baka. Sio kwamba alivyokuwa Simba kabla haijawa michuano ya AFCON ya kuwa na performance nzuri, hapana. Baka tunavyofahamu akiwa pale beki ni beki bora, ni beki mzuri kweli kweli. Anajua kulinda lango lake, anajua kusababisha wapinzani wapate shida kumfikia kipa.
Ndio.
Kwa hiyo Baka ana kiwango kizuri, hasa hasa alivyoenda AFCON na vile amefuzu kwenda robo finali, performance aliyoionyesha dhidi ya Morocco ilikuwa superb, anapata majeraha lakini bado unamuona performance yake ni nzuri.
Ndio. Ndio.
Juzi amecheza dhidi ya Congo dhidi ya nani hii kwenye knockout stage wamepita, Baka amefanikiwa kufunga ile penalty kali kweli kweli, performance yake ilikuwa superb.
Ndio.
Kwa hiyo ni sahihi kutakiwa na FAR Rabat kama tunavyofahamu klabu ya Simba pia watu wengi wanaona masta wake. Najua masta wengi wanaona kwenye michuano hii mikubwa mikubwa kama klabu bingwa kama hii AFCON, watu wengi wanachukuliwa hapo kama tunavyofahamu alivyochukuliwa Al Ahly na Al Ahly yule Miquissone kwa sababu ya performance yake ya ligi ya mabingwa.
Miquissone. Ndio.
Kwa hiyo kiwango chake kinashawishi kutakiwa na klabu ya FAR Rabat na ataenda kukutana na kocha ambaye amemzoea pia, kocha Nabi ambaye alikuwa kocha wa zamani wa klabu ya Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo ni vizuri kwenda huko. Kama itatiki, sisi bado tupo tunasubiri, maana hizo ni tetesi unaambiwa, haijawa kamili.
Yeah, kabisa.
Kwa hiyo tunasubiri tamko rasmi, kama hataenda inshallah pengine wataonekana wengine msimu wa usajili, dirisha kubwa, dirisha dogo lishafungwa, dirisha kubwa maybe watamchukua.
Ndio. Alishafungwa. Ndio. Kwa hayo machache tunashukuru kwa kututazama. Hii ni Talent TV. Asante kwa wewe ambaye ulikuwa na sisi. Lupenza bwana, mimi namaliza kihivo.
Asante kwa kuwa na Talent TV, endelea kusubscribe na utazame vizuri vinavyokuja.
Au sio? Au sio? Yeah. Asante sana. Nilikuwa na Warda Lupenza kuhakikisha katika 1 na 2 tunakusogezea updating za michezo na burudani. Langu jina Ali Mshana. Ukinitafuta pale Facebook, Instagram, lakini pia na TikTok utanipata. Mimi sina la ziada, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Bye bye.